Hivi baada ya miaka mingi leo ndo unakumbuka kama ulikuwa na mtoto? Tena unachukua jukumu la kumchukua mtoto na kumpeleka kwa dada yako kwa makubaliano yapi?
Mama Yusra, unatakiwa utambue kwamba mimi hapa sijaja kwa bahati mbaya. Mwanao kanielekeza kila kitu. Wakati unaendelea kumlea, kwa mujibu wa kauli yake, alikuwa anakudai wewe kuhusu baba. Sijui alikuwa anasema mara ngapi, lakini alikuwa anasema kwangu mimi, alikuja akaniambia kwamba alikuwa anakudai baba yake ambaye ndio mimi, kila pindi alipokuwa anaendelea kukua. Kwa kero zake ukaamua kumwambia kwamba baba yako yu hai na anaitwa fulani. Kwa mujibu wa kauli yake yeye, ulimwonyesha picha yangu mimi, naye akatumia simu janja na kunitafuta mitandaoni akanipata. Haya maelezo ninayokupa mimi ndiyo maelezo aliyonipa mwanao, na ndio nikathibitisha kwamba yeye ni binti yangu baada ya kuonyesha picha yangu mimi iliyopo kwenye simu yake. Shida iko wapi hapa? Au unanilaumu kwa nini nimefika hapa?
Kitimbu, hivi uliwezaje kumwamini mtoto? Na je, ulikumbuka kumuuliza kuhusu mimi? Au alikujibu kuwa nishakufa?
Ujue mimi unaona unaniuliza maswali ya kipumbavu kabisa, maswali ya kijinga kabisa. Maina, ina maana wewe unaamini kwamba mimi huko sijaambiwa chochote mpaka uniulize kwamba mimi nilikuwa najua umekufa au mzima? Si yeye mwanao ndo alinielekeza kwamba nije hapa. Nashangaa nimekuja hapa unaanza kuniuliza maswali ya kipumbavu pumbavu. Hivi wewe, unajua mimi nilikuwa najua umebadilika, lakini fujo zako, kiburi chako, kutokuelewa kwamba mimi ni mwanaume wako, ile hali ya utoto ujana wako bado iko vile vile. Tena hapo unaenda kunikumbusha na kunipa sababu kwamba ni baada ya kukutelekeza miaka 5 ya mtoto wangu kwako, nilifanya vizuri sana kutokana na hiyo tabia. Maana naona ubadiliki.
Siwezi kubadilika kwa sababu wewe bado ni mwanaume kipofu. Mimi sio mama mjinga. Kitendo cha wewe kumchukua mwanangu na kumpeleka unapojua wewe, nina uwezo wa kukushtaki na kukuchukulia hatua. Sijui tunaelewana? Tena ninaweza kukushtaki kwa kosa la wizi. Umeniibia mwanangu. Alafu sikiza nikwambie. Maina yule ambaye ulimtelekezea mtoto ndo Maina huyu huyu ambaye unamuona hapa. Na huenda hata amezidi yule wa mwanzo. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo usije yani tu unanichukulia poa tu unachukua mtoto wangu na unampeleka unavyotaka wewe. Haiko hivyo. Sijui tunaelewana?
Yaani unataka unipeleke kwenye dawati la jinsia ama ustawi wa jamii? Nisikilize. Usitaki kunirudisha tulipotoka. Mimi najitahidi kusahau, na ndio maana nimejipendekeza kuja hapa kwa mustakabali mzuri wa mtoto wetu. Kwa nini hatuzungumzii mtoto wetu? Tunarumbana. Hivi akija kutusikia hapa ataona kuna heri kweli? Si atajuta. Nimekuja hapa nataka kujua mtoto wako utakaa naye kwa muda gani na mimi nitakaa naye kwa muda gani. Basi.
Sasa hapo unanifanya nijue kama kweli wewe bado ni kichwa cha mwenda wazimu. Yaani unawezaje kunipangia ratiba ya mwanangu kwamba eti nakaa naye kwa siku ngapi na wewe kaa naye kwa siku ngapi? Sikiliza nikwambie Kitimbu. Kama niliweza kumlea mwanangu toka akiwa na miaka 5 mpaka sasa hivi kashakuwa binti mkubwa, nawezaje kushindwa kumlea kwa hichi kipindi kilichobakia? Sishindwi kitu. Sawa eh? Sasa basi, sihitaji msaada wako wowote kuhusu binti yangu. Nyanyua koto zako na uondoke. Kama mtoto utamuhitaji, basi sheria itafuata.
Ipo siku utanikumbuka.
Anavunja ndoa za watu, raia umemchoka, umepanga kujikusanya pabaya utamtosa.
Dadangu, samani sana. Samani kidogo. Natanguliza tena, samani sana dadangu.
Bila samani kakangu.
Najua hii sio mara ya kwanza mimi na wewe kuweza kuonana, ila inaweza ikawa ya kwanza kuongea. Tafadhali, naweza kuzungumza na wewe?
Usijali, ongea.
Kiukweli nimekuwa nikikutana na wewe mara kwa mara, lakini nimekuwa ni mtu ambaye navutiwa sana na muonekano wako. Yaani kwa jinsi ulivyo, pigo zako, unaonekana kabisa ni mwanamke ambaye ni ndoto ya moyo wangu. Kiukweli nataka nizungumze neno moja tu ambalo lina thamani, lakini lina thamani kwa mtu mwenye kutambua thamani yake na halina thamani kwa mtu asiyejua thamani. Nataka nizungumze ukweli kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu. Ukweli nimekupenda sana dadangu, na ningependa kuanzisha mahusiano na wewe. Nahitaji uwe mkombozi, mfariji wa moyo wangu, kama hutojali. Nahitaji kuwa na wewe katika mahusiano.
Sawa kakaangu, nimekuelewa, lakini hii sio sehemu salama kuongelea jambo hili. Kwa hiyo tafuta sehemu nyingine tuweze kuongea hiyo jambo.
Nisaidie namba yako ili niweze kukutafuta na kukualika kwenye location ambayo nitaiandaa.
Taja tu nitakalili.
Namba yangu ni 06 18 69 97 96.
Ehe, umesema 06 18?
Yes, 69 97 96.
69 97
Shemeji yangu huyo.
Kwa hiyo wewe unamruhusu huyu jamaa kuwa anakuja hapa nyumbani anavyotaka, si ndio?
Sasa Nzungu, kwani hapo kosa liko wapi? Yeye kuja nyumbani kunisalimia? Alafu kuna kitu kingine ambacho umekisikia kibaya tofauti na mazungumzo juu ya mtoto?
Aha, mzazi mwenzio. Kwani asiyejua kwamba wewe una binti na umezaa na mwanaume ni nani? Inataka kuniambia wewe kuzaa na yule ndio iwe sababu ya kuingia tu hapa kadi anavyotaka, si ndio? Sikilize nikwambia, mimi sio mjinga. Wazazi mnapokuwa mmekutana, mtaanza kukumbushia memories. Mwisho wa siku kama sio wewe ni yeye, mnaweza mkaleta habari za kuanza kukumbushia memories na kuleta habari za kuanza kutaka kupashana viporo. Hicho kitu sitokubali tena kitokee kwako wewe.
Sikiliza Nzungu, nilishakwambia masuala yangu mimi na familia yangu na mtoto wangu usiyaingilie kabisa. Wewe yanakuhusu nini? Kama hauwezi kuishi bila kunichunguza chunguza, naomba uniache. Ishi maisha yako na mimi niishi ya kwangu. Sijui tunaelewana?
Okay. Nadhani labda huyo mpuzi mwenzio hajui kama hapa ni nyumba ya mwanaume mwenzie. Ndio maana anakuja tu kadi anavyojisikia. Next time akileta kengele zake hapa itabidi nikutane naye ili nimwambie kwamba hii ni nyumba ya mwanaume mwenzie. Kwa hiyo hana mamlaka ya kuwa anakuja na kuondoka kama anavyokuwa anajisikia yeye. Tumeelewana? Yaani usinitaka kunifanya mimi ni mtoto mdogo.
Umemaliza?
Wakati naanza nilikwambia.
Yusko, sijapenda tabia yako. Unamwagizaje mtu aje kuongea na mimi hali ya kuwa nilishakukataza kuhusu kunifuatilia? Kwani Yusko, hakuna wanawake wengine mpaka mimi? Hivi unahisi kwa huu usumbufu ninaokupa, siku nikikukubalia utaenjoy kupata hichi unachokitaka? Yusko, mimi sikutaki.
Ngoja nikwambie kitu Nesmona. Tambua ya kwamba mimi ni mwanaume, pia nimefunzwa kupenda, na huo usumbufu ambao wewe unanipa ndio unanifanya kuamini kwamba wewe una mapenzi ya kweli kwangu. Na hao wanawake ambao unawazungumzia pia ni kweli, wapo wanawake rahisi sana ambao wanaweza wakanipa penzi lao bure au wengine hata kwa pesa, lakini kwangu mimi sio chaguo langu hao, na laiti kama ningekuwa nawataka wao au nawahitaji hao, basi ningekuwa nimeshawapata. Nesmona, huu usumbufu ambao unaupata kutoka kwako, natambua kwamba wewe ni mwanamke sahihi sana kwangu. Nakupenda.
Yusko, hacha kupoteza muda. Nimeshakwambia mimi sikutaki. Tafuta mwanamke mwingine.
Mimi nitakupotezea muda tu.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri.
Kaka, unajua nimepata taarifa zako eh? Hii sio mara ya kwanza unakanyaga hapa kwenye hii nyumba. Hivi ngoja nikuulize. Hivi una taarifa kwamba huyu mwanamke anayeishi hapa yupo chini yangu?
Kaka, nafahamu, lakini ndo kwa mara kwanza mimi nakuona hapa.
Okay, sasa iko hivi. Huyu mwanamke anayekaa hapa ni mke wangu mimi. Vijana mna utaratibu wenu, mnasema kwamba wazazi hawaachani, sijui mnapasha vipolo. Tafadhali hizo kauli zenu zishie huko huko mtaani, nisije nikaisikia kwa mke wangu. Alafu kwa nini unataka kutake advantage ya wewe kuzaa na mke wangu kama sababu ya kuwa unakuja kuja hapa nyumbani kwangu? Ninachojua mimi binti yako ni mkubwa, ana maamuzi ya kuishi wapi, aidha aishi kwako au aishi hapa nyumbani. Kwa sababu nina taarifa, sidhania sijui. Kwa taarifa nilizonazo, umemtoa hapa nyumbani, umempeleka kwa shangazi yake. Uongo kweli? Sasa umeshindwa hata kuwa na shukrani kwamba nimekusaidia mwanaume mwenzangu kukulelea binti yako mpaka kufikia hapo alipofikia. Unakaa unakuja kuja tu hapa kwa story kwamba unakuja kuongea na mzazi mwenzio. Mnaongea nini?
Kaka, kwanza niwe radhi kama nitakuwa nimekukwaza sana, kwa sababu ongea yako tu inaonyesha kwamba hauko sawa. Lakini pia najisikia vibaya sana mimi kuchukuliwa kama ni miongoni mwa wanaume ambao nakuja hapa kwa lengo la kupasha kiporo. Sipo hivyo. Mimi nakuja hapa kwa lengo la kuonana na mke wako huyo unayemzungumzia ili kuweza kuweka sawa swala la mtoto wetu. Na aliyetukutanisha hapa ni mtoto wetu. Mimi najua inawezekana kwamba wewe umekutana na huyo mke wako kwa muda mrefu tu, hujaonana na mimi. Na mtoto ndo aliyefanya mpaka sasa tuweze kuonana na huyo mke wako ambaye ndo mimi mzazi mwenzangu. Sasa kwa nini unanichukulia kama mimi muuni wa kunitolea mifano kwamba labda nakuja hapa kwa lengo la kutaka kupasha kiporo? Kwa nini sasa?
Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Doctor. Kitimbu.
Oh, Doctor. Kitimbu. Sasa nadhani itoshe tu kusema kwamba mwanao ameshakuwa mtu mzima, sawa? Na maongezi yako wewe baina yako wewe na mtoto na huyu mwanamke wangu ambaye wewe ni mzazi mwenzio yanatosha kabisa kudiskasi wewe na mwanao. Haina sababu ya wewe kuja hapa nyumbani kwangu. Sijui unanielewa? Sikiliza, yani usitake advantage ya wewe kuzaa na mke wangu kupazoea hapa nyumbani kwangu. Tumeelewana? Naomba iwe mara yako ya mwisho kukanyaga hapa nyumbani.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, tasema watu wanamsingizia. Makucha ya chui mkononi kayabana, sombe kwenye mfumo kaingia, yani wewe kutusui wezi hata.
Hivi Mzungu, unaweza kuniambia ulikuwa unafanya nini na binti yangu?
Sasa mke wangu, wewe unadhani mimi nitafanya nini na wewe binti? Binti mdogo hivyo. Sema binti yetu ameanza mchezo wa ajabu. Pale alikuwa ananionyesha hizi connection za nani? Za Baltazari. Ndio nilikuwa namzuia. Ndio mkuu ukaingia, lakini hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na binti yetu.
Yaani vitu vya Baltazari unathubutu kuangalia na mwanangu? Hivi unajielewa unachokiongea wewe?
Ni yeye ndo alikuwa anaangalia. Mimi nilikuwa namkataza. Mimi siwezi nikaangalia na hivyo vitu na huyo binti. Mimi ndo nilikuwa namzuia, mara ghafla ukaingia.
Hivi Nzungu, masuala ya Baltazari ndio mpaka nakuwekea mkono shingoni? Sikiliza nikwambie.
Usilazimishe ukauona upande wangu wa pili na ukamuona yule Maina ambaye haujawahi kumuona. Na kama unahitaji amani ndani ya hii nyumba, basi naomba ukae mbali na binti yangu. Nina uwezo wa kukufanya kitu chochote kile. Sitaki mazoea na binti yangu. Yaani mimi niko radhi kukufanya kitu cha aina yoyote ile. Ila tu usimguse binti yangu. Kama unahitaji amani humo ndani, naomba ujiepushe na yule binti. Nadhani umenielewa. Inuka. Inuka. Inuka hapo, inuka, kaa hapo tuelewane. Mshenzi mkubwa wewe. Hivi Yusra, una akili timamu wewe? Yaani unadiriki kuangalia upumbavu mbele ya baba yako? Baba yako Yusra? Au ni kwa sababu hajakuzaa? Yusra, hivi unajua jinsi gani mimi nateseka kwa ajili yako? Unajua natumia nguvu gani kukuelimisha na kukufunza wewe? Huyo baba yako aliyokuzaa anajua tabu unazozipitia kwako? Hivi unajua gharama gani nimetumia kukulea mpaka hapo ulipofikia? Eh? Mbona unapenda kuniona nijione mjinga? Unapenda kunidhalilisha kila siku. Wewe una akili gani wewe? Yusra, huyu ni baba yako hata kama hajakuzaa. Yaani leo umeanza kwa kuangalia video na yeye, na tena unathubutu kuchukua mkono wako na ukauweka shingoni kwake. Ukiwa na maana gani? Kwamba endelea kuwa karibu na wewe, si ndio? Unataka nifanye nini labda? Eh? Unataka niongee kwa lugha gani ili uweze kunielewa? Yusra, nishakufundisha paka, yani nishakufundisha paka. Yusra, kwa yote uliyofanya, lakini hili umenikosea. Umenikosea Yusra. Sasa naenda kukufundisha adabu. Sawa? Mimi si ndo mama yako. Mimi ndo nilokufundisha. Nahitaji nikuongezee elimu. Njoo.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila amana Ilala. Akipita na wewe leo kesho wala baliana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.